Simba Jike, viboko hivi vilipotolewa shuleni. Saa hii tunapozungumza kule Gongoni kuna familia hivi sasa baba na mama wanasikitika mwana wao ambaye alikuwa ni kipenzi na pia ni mwanariadha ambaye alishindwa kujibu swali la mwalimu darasani akagotwa kichwa na akafariki dunia.
It's a sad state of affairs. Ni jambo ambalo linaumiza tena sana, hasa kwa wazazi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Wazazi unajua wanashindwa. Kuna baadhi ya wazazi by the way wanakubali hii story nzima ya watoto kuchapwa shule, lakini mimi kuanzia mwanzo mpaka kufikia saa hizi, and it will forever remain, kiboko shule is not, it's a no no for me 100%.
Mm. Mhm. Ah, thank you very much.
Why? Kwa sababu unaona sasa hiyo ngoto umechapa, hatuwezi kudetermine the extent of the ngoto.
Mm.
Which part of the head did you actually hit? Did they actually have a pre-existing problem before?
Eh. Mm.
Huwezi jua huyu mtoto alikuwa na meningitis, alikuwa na migraines, alikuwa na severe headache.
Mm. Mm.
Unaelewa? Wewe ukaamua ya kuwa kwa sababu kiboko haiko karibu na wewe, wacha nichape huyu mtoto.
Mm. Ngoto.
Imemfikisha wapi? Unaona? Kwa hiyo we can never say ya kuwa kuna extent naweza kuchapa mtoto fulani ambapo ataathirika na nikichapa huyu mwingine hataweza kuathirika.
Ehe. Mm. Mm. Mhm.
It's a no no. Can we look for other ways that we can actually discipline watoto shule rather than corporal, hizo zinaitwa corporal punishment ama?
Mm. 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 Abu. Eh.
Punishment.
Yes. Can we just do away with it?
Abu, sikiliza maneno yaliyoshiba hayo, maneno yaliyoenda
Ah,
Away with.
shule.
unajua kwanza nachukua fursa hii kutoa maombi yangu na kumwombea ambaye ndio mjomba wangu.
Eh. Ehe. Mm.
Yeye ndio mwalimu mkuu wa shule ambaye wanafunzi walitoka usiku wakaenda wakachoma bweni na hivyo hivyo wakaelekea mpaka wengine wakaingia katika madarasa, inaitwaje, vyumba vya walimu na kufanya uharibifu mkubwa sana.
Ehe. Mm. Ai, ai, ai. Wakapika. Ehe.
Na mimi nakubaliana na Seneta Cherargei ambaye alizungumza akasema, jamani, hizi viboko hata kama tunasema tuziwache, wakati mwingine zitumike, zisitumike kwa ubaya.
Ehe. Mm. Mm. Kumbe ni pendekezo la Cherargei. Cherargei mwenyewe muonaje na hoja zake zile?
Sasa angalia, ukiangalia upande mwingine
Seneta ndugu yangu,
Na hoja zake.
seneta huyo.
Ni seneta lakini hoja zake wazionaje za viboko viboko tu.
Wakati mwingine wacha nikwambie, wakati mwingine unaenda na wacha utatoka na huyu mtoto ambao unasema unatumia shuttle diplomacy, lakini unaweza kwenda ugenini naye useme huyu mtoto kweli anahitaji viboko huyu, kwa sababu ya vitu
Eh. Eh. Mm. Mm. Mm.
ndio tunasema ile level ya kuchapa.
ambazo anazifanya.
Angalia wengine huwa wanachapwa,
Sasa ndio
Mm.
wanapelekwa hospitali as corpse, yani washafariki, mwalimu anaenda anamwacha wapi?
Mm. Ndio.
Pale pale kwa zile benches za hospitali anaenda za hasara niko nani?
Pale. Mhm.
Kwa huyu mzazi at the end of the day.
Mm.
Unless tukuwe na conversation ya huyu mtoto kwanza aanze kuchapwa, alafu ndo tuulizane achapwe wapi, achapwe vipi.
Abu conversation ya hiyo wewe na Cherargei, nendeni mkamfufue Moi, mumlete duniani tena, tutaanza conversation from hapo, kwa sababu mpaka jibu la swali la Moi lipate jibu.
Ehe.
Ni ukitoa tu jibu hilo, basi kiboko nakirudisha mwenyewe mtu mzima, na tena nitaanza siku hiyo, hata mtoto hajakosa ni wachape tu, kwa sababu tutangaze kwamba kiboko kimerudi.
Lakini mtu asichape mtoto wangu tafadhali.
Bila hivyo ikiwa ni 56 dakika zimeshakatika, msikilizaji, papo hapo awamu yetu ya tatu imekamilikia hapo. Tutarudi katika awamu yetu ya nne na ya mwisho, ambapo tutakuwa kwenye mada ya siku, mada ambayo ni moto sana. Usicheze mbali msikilizaji, unga ni robo tu.